Na nipo jiji la Tanga na nipo kwenye kijiwe ambacho nimekutana na mashabiki wengi wa Unyamani, wana Simba wanasema wenyewe, unaijua Simba ni yule yule mnyama, si ndio? Na ni joto kuelekea siku ya dabi Simba na Yanga, tunasubiri kuona nani ambaye ni mshindi. Mashabiki wanazungumza ya kwao na tuko kwa ajili ya kuwasikiliza wao wanasemaje kuelekea siku ya Kariakoo Derby. Heshima yako babangu.
Ni huyo hapo.
Ni huyu hapa eh? Wewe ndo mnyama.
Mimi mnyama.
Unaitwa nani mzee wangu na unatokea wapi hapa Tanga?
Mimi natokea Magezani, naitwa Peter Bruno Benz Mumba.
Hivi unashabikia Simba kwa miaka mingapi sasa hivi?
Tangu muda mrefu nimechezea ngumi pale pale Simba.
Acha bwana.
Juu golfani pale nimecheza ngumi pale.
Pale Msimbazi pale.
Amacha pale nimecheza amacha pale.
Acha bwana.
Wananijua vizuri sana.
Wewe ni mnyama kabisa ujue.
Kindaki kindaki.
Alafu kama waona umevaa t-shirt ya imeandikwa hii ni Simba rangi, nilijua ubaya ubwela ujue.
Ubao bwela huu ni ubao bwela wenyewe origin.
Ubaya ubwela wewe.
Ubao bwela.
Hebu niambie unaambia nini sasa wana Yanga kuelekea siku ya Kariakoo Derby?
Naambiwa Yanga wanakufa Jumamosi.
Acha bwana.
Ingawa kule wanapanga time zao tu wenyewe 11 11, lakini mwaka huu wanakufa.
Hivi muda ni saa 11 eh?
Muda 11 bwana.
Acha bwana, muda wa vita huo.
Alo muda wa vita. Hawataki pesa 10 10 12, hawataki Yanga bwana.
Hataki hiyo mida hiyo.
Hawataki kabisa kabisa, hawataki kabisa, si kwa nini?
Na nasikia sasa hivi watatumia helikopta kuingia uwanjani, wanaoingiaga mlango wa pili.
Hata tumeungwa tume nini wanakufa tu. Tunajua wanakufa goli ngapi unajua?
Goli ngapi?
Goli 3.
Goli 3-0.
3-0 wanakufa.
Mazito haya.
Mimi nakwambia.
Wewe nani anakupa jeuri kuelekea siku ya dabi?
Mwanangu pale katikati kuna Debora pale.
Debora Fernandez.
Fernandez pale kuna Aua. Kuna mzee pasi nyingi. Yaani na wachezaji wote wazuri, wote wazuri, wachezaji wote wazuri.
Acha bwana.
Simba iko vizuri.
Tunawasha moto siku hiyo.
Tunamshukuru Mo kwa kusajili wachezaji. Tunamshukuru Mo kuletea wachezaji wazuri. Simba Yanga mwaka huu haponi. Haponi hata siku moja.
Hivi hii ya Faisali kuja Simba dirisha dogo umeisikia hii?
Kwani wewe hujui au unauliza hujui kwani?
Mimi nasikia sikia tu.
Mwanangu tushamaliza mchezo.
Acha bwana.
Hii bado kidogo, huyo anamalizia kidogo tu.
Feitoto huyu huyu. Salum huyu huyu.
Alafu nasemaje viongozi wa Simba kani vizuri jana nimeleta ushindi pale jana viongozi wetu.
Kwa hiyo umempata Zanzibar Finest.
Msibweteke. Tayari ushampa gari, ushampa ndege ndogo ya kutembelea tu.
Acha bwana.
Hana wasiwasi.
Umemaliza dili.
Kila kitu tumemaliza.
Sasa itakuwaje pale Jangwani?
Pale Jangwani watalia. Alafu huyu mtoto anaongeongea ovyo huyu. Msemaji anaitwa nani?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Huyu bado mdogo sana. Alikuwa mtoto mdogo asongenge sana.
Asiongeongee Ali.
Asongeongee sana.
Acha bwana. Anasemaje kwani Ally Kamwe?
Eti anasema Jumamosi atatufunga.
Kwa jeuri gani labda la?
Sijui kwa wachezaji wazee wale.
Anaamini labda wananchi wale wamekamilika wale.
Yeye ana mambo madogo madogo kwa sababu ya mtoto, lakini simlaumu, ndio msemaji wake. Simlaumu.
Kwa Ahmed Ally na Ally Kamwe wewe unaondoka na nani sasa kwenye gari lako la ushindi?
Huyo Ahmed Ally mchezo. Huyo Ahmed Ally amchukulia yule kasoma kana shule yule. Yule ongea vitu kwa point Ahmed. Ahmed.
Semaji la wananchi.
La kafu.
Semaji la kafu.
La wananchi nani? La kafu. Simba Sports mnyama.
Unaijua Simba?
Kama ulijuta kwa mama mwenyewe.
Bwana noma sana mzee wangu kuelekea kwenye dabi. Bwana mzee wangu heshima yako bwana.
Bwana mimi naitwa Hassan Mwaola.
Hassan Mawola. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club.
Bwana na wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama ndaki.
Hebu tuambie sasa kuelekea kwenye dabi wewe utabiri wako ukoje?
Mimi nasema kwenye dabi safari hii ndugu zetu watoto, ndugu zetu wa Yanga watatusamehe. Tumechoka sana.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela rafiki yangu.
Yaani liwalo na liwe.
Mimi nakwambia liwalo na safari hii kwa sababu wale wametufunga mechi nyingi sana. Safari hii watatusamehe kusema kweli. Kwa sababu za kuwafunga wale sisi tunazo. Kwanza tuna timu nzuri. Tuna kocha mzuri. Nasikia vile vile mpira tunao. Sisi hatuna mpira wa maneno. Tunachezwa mpira wa sawa sawa. Kama vile unavyoona mpira wa Ulaya kama Manchester United, kama vile Liverpool, kama vile Bayern Munich, ndio mpira uliokuwa pale Simba. Tuna mpira wa mipango, unajua kwa tunamfunga vipi Yanga. Hata wafanyeje safari ya watoke. Mimi na hakika na huo. Kwa leo tumewakosa, safari tumewakosa wanakula goli 3 wale.
Goli 3 hizo.
Wale wanakula goli 3 mimi nakwambia rafiki yangu. Wale wanakufa goli 3. Hiyo siku ya Jumamosi. Uta kama uko yani kama uko mbali rafiki yangu utaniambia kweli jamaa wewe umeongea kweli.
Siku ya Jumamosi. Watu wanakusikia.
Wanatumia kwambia kweli. Kwa sababu timu nzuri sisi tunayo. Wale wanatufunga kimaajabu ajabu sijui wametufunga, lakini wale safari hii tumejua kwamba sisi tuingilie wapi tutoke wapi.
Nasikia wanazidi kunyunyiza, wananyunyiza sana.
Wale mimi nakwambia safari hiyo lao hatoki. Sisi watu wa Tanga sisi tunajua kwamba sisi tufanye vipi. Tuingie wapi tutoke wapi. Sisi timu nzuri tunayo. Nasikia yani sababu za kuwafunga wale safari hii wasema wale ndugu zetu hawatoki.
Kazi wanayo.
Na mimi nakwambia tunawafunga safari hii tu.
Hawatoki.
Bana, ni noma, unajua ni noma kutoka kitaani. Mimi nazungumza na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wako hapa, lakini kijiwe ambacho kimetawaliwa sana na mashabiki wa Simba. Mzee wangu anamwagika sana. Kuna mwananchi hapa shabiki wa Yanga yuko hapa bwana, ngoja niseme naye.
Huyo hapo.
Simama tu ndugu yangu, sijali.
Mimi nataka nikae kama
Ngoja niseme. Unakaa kama
Aogopa kuanguka,
walivyokaa wenzangu.
walivyokaa wenzako.
aogopa kuanguka.
Hem, tuambie sasa wewe unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Bwana Mohamed Kasirani na ninatokea Tanga hii.
Tanga hii.
Tanga hii Yanga.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni mwananchi?
Mwananchi kindakindaki kabisa.
Mwananchi wa kugaragara chini.
Yaani haya masuala mengine yote mtazungumza, lakini mimi ndio mwenyewe.
Hivi hem, niambie joto lako kuelekea kwenye siku ya dabi. Unatoka mbele ya mnyama?
Mechi sishaisha.
Mechi imeisha tena mjomba.
Mechi imeisha.
Acha basi.
Wewe watakaje? Mechi si.
Shamgaragaza mtu.
Hayo wewe mke wako kila siku utakuwa kazi yako wewe utakuwa wagombana naye nyumbani ukitaka kitu chako.
Mke tena. Mazito hayo.
Ukiwa mke wako una shida na kitu chako, utakuwa kila siku wapigana naye au ni desturi?
Mke unageuza tu.
Basi tunageuza tu.
Unageuza ubavu.
Tunatoa upande huu tunaleta upande huu, biashara imeisha.
Wananchi hao.
Ndio wenyewe hao.
Hem, niambie utabiri wako goli ngapi sasa? Mazito hayo uliongea.
Hao. Kwa vile huyu mshabiki mmoja akasema kwamba safari hii tumewakosa tatu. Yaani yeye mwenyewe kashasema kakosa. Huyu kashakosa. Kwa hiyo hizo tatu anazozitaja yeye, kwa vile kashazikosa anza kwake yeye, apigwa yeye.
Zitamgeukia yeye.
Sikazikosa, sikakwambia tumewakosa. Kwamba anakula tatu.
Kazi ipo.
Tatu zinamuhusu.
Nasikia wananchi mmeumia kusikia Faisal anatoa pale Unyamani.
Kwani Faisal si ndio huyu huyu alikuwepo Azamu, alikuwepo Yanga. Kami Azamu raba kama Azamu itapona, kwani Azamu ina matatizo gani ikikutana na Yanga? Wewe uonaje ikikutana na Yanga?
Kwa Faisal wewe akutishi kabisa.
Faisal si mchezaji kama wachezaji wengine. Sasa huko Simba kumeletwa watu wana majina makubwa. Na wewe ukiangalia waonaje? Ilivyokutana kwenye ngao ya jamii ulionaje?
Niliona kama kuna moto unaanza kuwaka pale.
Upande gani?
Pale Unyamani pale.
Unaanza kuwaka.
Kama kuna moto hivi.
Alafu jamaa wakaja
Au, sijui kinachoendelea, unaambie wewe.
wakauzima. Wewe si umesema alikuwa unaanza? Jamaa walivyoshtukizia tu wakauzima.
Acha bwana.
Yaani mwisho mwisho walienda Yanga kaona mbona kama kuna moto kweli hapa. We bwana nani we, Shedrack Kiboka. Emjitahidi. Kimbia na kidumu cha maji kazime moto huo.
Nasikia dabi ijayo ya raundi ya pili Fei atakuwepo.
Hii.
Ijayo.
Yaani ya raundi ya pili au ino
Ukiacha hii hapa ya raundi ya pili ile.
kwamba Fei atakuwepo.
Fei atakuwepo bwana pale.
Kwani Fei si mchezaji kama wachezaji wengine? Fei hana jambo, yani akija Yanga atakuwa ni vile vile tu, hana jambo lolote.
Nasikia Fei ni mchezaji bora Tanzania lakini.
Mchezaji bora Tanzania.
Hey.
Na pale pana wachezaji bora kimataifa.
Kazi ipo.
Yaani wewe wajisumbua. Hawa si hawa jamaa.
Unawaona ndugu zako, waambie.
Si ndio nakwambia, si ndio hawa? Hasa huyu anayekwambia yeye ni mtu wa Tanga.
Anasema yeye mwenyewe mnanyunyiza sana, mnanyunyiza zaidi yao.
Yaani wewe ingekuwa ikifika ile siku ya mechi ikiisha, unapata muda wa kuja hapa. Ungekuja kiangalia hichi kijiwe kipo au hakipo.
Watu wanakimbiaga hapa eh?
Uone mtu kwenye magazeti inakuwa biashara imeisha kabisa.
Acha bwana.
Yaani wasikusumbue kichwa.
Bwana hatari sana, naambiwa wasinisumbue kichwa. Hawa wana Simba wasinisumbue.
Hawa wanakufa, yani wanakufa peupe. Peupe kabisa.
Umemsikia?
Wala wazee.
Hawa wana wazee hao.
Hafi mtu pale.
Hawa wana wazee hao.
Pale.
Kumbe Yanga wana wazee.
Wana wazee.
Wazee wale.
Simba ina vijana.
Yanga na wazee wengi tena.
Mna wazee nyie.
Waza kununua hao.
Kungoja kwanza.
Watu waza kununua hao.
Hicho Kiswahili anachokuambia Yanga wana wazee. Kwani timu iliyopita wewe Yanga walikuja na watoto?
Eti timu iliyopita, ile dabi iliyopita wakati tunafungwa Yanga walikuja na watoto.
Mechi ya hiyo mechi iliyopita walikuja na watoto.
Virusi vyote tushatoa virusi pale Simba, tushatoa vyote virusi pale. Hatuna virusi. Sasa hivi tunaona timu yetu tunakaa nayo. Yanga nakufa goli 3-0.
Umesikia mambo hayo?
Kumbe wana virusi.
Walishaviondoa virusi.
Wameviondoa virusi. Kwa upande gani sasa? Upande huu wa Yanga au kwa timu nyingine?
Anakusikia sasa. Mimi ni nani? Mimi anakujibu mwenyewe.
Kwa upande wetu wa Simba tumetoa virusi pale. Hatuna virusi sasa. Tukifunga unajua tufunga kelali sasa hivi. Sasa hivi kunifunga nifunga kelali.
Wewe naangalie tu.
Hakuna sababu.
Na waangalie babu. Goli lao la wakati wa ngao ya jamii wamepata vipi?
Goli la kubabaisha babaisha tu. Wamepewa tu magoli. Safari hii wanakufa kwa leo.
Sasa offside ile pale.
Angalia mpira ulipigwa na Simba.
Offside ile pale.
Mpira mpaka mpira unaisha, sisi huko mpira huko miguuni kwa Msimbazi. Hao wanakufa goli tatu.
Goli tatu hizo.
Wanakufa goli tatu.
Sasa hebu msikilize kwanza. Asema goli lile la kubabaisha babaisha. Lakini safari hii wakitufunga tutakubali. Wakati wamefungwa mwaka jana, ile ligi ya mwaka jana, kala 5 kwa ngapi? Kala 5 kwa ngapi?
Jamani.
Wewe mwenyewe katika kumbukumbu zako alikula 3.
Zito yale. Hayaelezeki.
5. Wakasema kwamba tusubiri game inayokuja ndio atatujua sisi ni wakina nani. Game iliyofuata wakapunguziwa dozi, mtachukua 2 kwa 1.
Jamani.
Kaka sikubabaisha hawa. Angalia kwanza, timu kwanza, angalia makundi walivyoingia makundi katika klabu bingwa.
Baada ya 2, ngoja, baada ya
Vitimu gani walivyocheza navyo? Vitimu havina tu wachezaji wa kulipwa rafiki yangu.
Havina hata maisha.
Wameingia ingia tu hivi. Angalia muziki wa Simba, ameanza na Triple Libya pale. Uwanja umefurika, haujawahi kutokea uwanja kufini historia, haijawahi kutokea uwanja ule kufurika kama vile. Nasikia pale pale tukatoa draw ndani Msimba, pale pale ndani ya Triple Libya, pale pale draw. Alipokuja hapa Mabululu alilia hapa. Alipigwa tatu kama kasimama. Sasa wafanya mchezo wewe.
Ndio zile zinakuja huku.
Chuma kinageuka kile.
Mabululu alinunuliwa na gharama bilioni 4 yule. Nasikia, lakini alizima sigara pale uwanja wa Mkapa pale. Au unaweza kuta Lepaso. Unasikia rafiki yangu wewe. Sasa hawa wanajibabaisha, wanababaisha tu. Hawa ni wafaji machi yani mfamaji aache kutapatapa. Hawa wanakula goli tatu tu. Tena kama kujikaza wanakula 4G hawa.
4G yo. Sikia bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba sasa, malizana nao.
Sasa ngoja kwanza, usiniambie neno la mwisho kwanza. Yeye kajisifia kaenda Libya, katoa draw. Karudi hapa kamfunga Libya goli ngapi? 3. Yanga kaenda wapi, karudi wapi, kaenda wapi, kafunga ngapi? Kwani Yanga hajatoka? Ah, Yanga hajatoka. Wewe hapo mwenyewe Yanga hajatoka.
Yanga umeenda wapi?
Unasikia wanakujibu huku?
Umeenda wapi? Wewe umeenda wapi?
Wewe umeenda wapi?
Wapi?
Vijitimu vyenyewe vya hapa hapa mjini vimeletwa huku huku mjini.
Timu hazina kwao.
Sasa hapo namsikiliza nani? Huyu akwambia viji timu vya mjini. Haya basi tutakuwa twaifunga Simba tu timu kubwa. Tutakuwa twaifunga Simba tu timu kubwa sisi. Si ndio timu kubwa? Basi tutakuwa kazi yetu kuitesa hiyo hiyo timu kubwa tu.
Basi sawa, zungumza na mashabiki wa Simba sasa, waambie neno lako la mwisho tumalizane nao.
Washabiki hawa. Maneno ndio hayo hayo tu.
Ambao siku ya dabi tutarudia hayo maneno.
Mtu na mkewe hana shughuli ya kumuombaomba sana ikifika usiku. Yaani mke anakuwa anajua ratiba yake kwamba mimi huu usiku natakiwa nilaleje na mume wangu akija mfanyeje. Sasa wewe waulize wao.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kuelekea siku ya dabi ambalo tutalikumbuka baada ya mechi.
Mimi la kuzungumza sana sina. Sikia, kama nilivyomaliza kuzungumza sana neno, yani tumezungumza mambo mengi sana hapa. Kwa hiyo sisi tunangoja siku ya dabi, maana sisi maneno mengi hatuna, tunangoja vitendo tu. Tunangoja vitendo kama nilivyokuambia rafiki yangu. Hawa watu ni wafa maji, waishi kutapatapa. Ni kwamba hawa tushawapangia goli, yani unakula goli tatu. Kama wamejikaza, kama wako kujikaza unakula 4G, lakini goli ni tatu. Hiyo 4G yani ikaongezeka, tukaione kama kiongozi cha furaha yetu, tunaongezea furaha yetu. Lakini hao wanakula kutatu hao. Bila wasiwasi wote tena.
Sawa, neno la bila wasiwasi wote.
Tena bila wasiwasi wote. Ondoa tena ili swala nenda nalo. Unasikia ukawaambia bwana washabiki wa timu ya Simba Sports Club kutoka Tanga wanazungumza kwamba leo Yanga wanakufa goli tatu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kuelekea siku ya dabi, mjomba.
Mimi ninachoshukuru Mungu, ninachotaka mimi wachezaji wangu waamke kwa ari, waamke kwa nguvu. Yanga afunge goli hizi tatu, afungwe goli tatu Yanga. Na hiyo uhakika upo, mimi nao. Niulize kwa nini? Mimi najijua mimi mzee bwana, sasa hivi najijua nilivyo.
Kongwe.
Mimi mkongwe.
Sawa, mi nimemalizana nao. Mi naitwa Chance, ni 7 Media. Usiondoke kwenye kurasa zetu za YouTube na Instagram kama 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.